CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Wameagizwa wakuu wa mikoa kwamba shughulikieni jambo hili kwa sababu lalamiko la wananchi ni kweli. Badala ya jambo hili kulishughulikia, tukaanza kupata mateso. Viongozi au viongozi wetu, kwanza ikavunjwa serikali ya kijiji. Yoyote anayejaribu kuzungumzia tatizo la Olboloti lazima wakuzushie jambo fulani ambalo litakuweka matatani. Lakini hatimaye baadaye wananchi wa Olboloti wakaona kama tumelalamika kwa rais wetu, ofisi ya rais wetu, na ofisi ya rais wetu imewaagiza wakuu wa mikoa kushughulikia jambo hili, mkoa wa Manyara na mkoa wa Dodoma washughulikie jambo hili, na nakala ya barua hiyo wakapewa wabunge wa wilaya zote mbili na wakuu wa wilaya zote mbili kwamba shughulikieni jambo hili la wananchi kwa sababu kuna ukweli ndani yake. Tulipoona halishughulikiwi, hatimaye sisi tukaenda mahakamani, wananchi wa Olboloti wakaenda mahakamani kupinga jambo hilo. Jambo hili lika mahakama kuu kanda ya Arusha. Lakini baadaye jambo hili limeenda kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, hatimaye ilitokea ofisi ya waziri mkuu kutaka kushughulikia jambo hili, kwa sababu kila kiongozi akitoka hapa tunamwambia matatizo ya Olboloti tulionao, lakini kasema jambo hili lenu liko mahakamani, liko mahakamani. Kwa hiyo ofisi ya waziri mkuu wakati ule ikatuma tume kuja kuonana na wananchi wa Olboloti, kijiji cha Olboloti specific, kujua tatizo hili liko wapi. Imekuja timu ambayo ilikuwa inaongozwa na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, imekaa na serikali ya kijiji cha Olboloti, baadaye ikakutana na wananchi wa Olboloti kwa ujumla katika mkutano mkuu kwamba toeni jambo hili mahakamani ili serikali yenu iweze kushughulikia jambo hili. Wananchi wamekubali jambo hili, wamekaa kwenye vikao vyao, wakaandika mikutasari yao, wakatuma tume yao kwenda kutoa kesi hii mahakamani. Tumetoa, jaji na wakili wetu wakakubaliana, wakatukubalia jambo hili. Tumetoa mahakamani, tumepeleka ofisi ya waziri mkuu, ikapokea nyaraka zote zinazohusiana na jambo hilo, ikatupongeza, ikasema sasa hakuna kizuizi juu ya serikali kushughulikia jambo hili. Lakini pamoja na hayo, jambo hili kila wakati ngazi ya chini, ofisi ya rais, kwa maana ya kwamba ukiondoa ofisi ya rais, jambo hili mbona halishughulikiwi? Watu wanasema hakuna mgogoro wa mpaka kati ya Kiteto na Kondoa, hakuna mgogoro kati ya Kiteto, wakati upo na wakati ofisi ya rais inajua kwamba kuna tatizo.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
24/7 malipo ya serikali yanatiki.
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.